Fury. Since you've been gone, things have gotten much worse.
Why do you think I came back?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tutakuwa na breakdown ya trailer ya Secret Invasion kutoka ulimwengu wa MCU ambayo ilitoka jana usiku, na kama tulivyoona itazungukia katika maisha ya Nick Fury. Na kama ulifanikiwa kucheki movie ya Captain Marvel, tunajua kabisa movie ya Captain Marvel itatoa msingi mzuri wa TV show ya Secret Invasion. Na kama tulivyoona sasa ndani ya movie ya Captain Marvel mnamo mwaka 1994 ni kipindi ambacho Nick Fury aligundua kuwa kuna vita kati ya Skrull pamoja na Kree. Na kama tunavyojua sasa, wa Skrull ambao walikuwa na wakimbizi walikuwa wanatafuta sehemu ya kuishi, na kiongozi wao hakuwa mwingine, alikuwa ni Talos. Na kama tulivyoona katika post credit scene za movie ya Spider-Man Far From Home, tuliona Talos alikuwa akiishi kama Nick Fury katika uso wa dunia. Kwa hiyo inamaanisha kuwa sasa kama Talos alikuwa na uwezo wa kujibadilisha na kuwa Nick Fury, je, kuna Skrull wengine ambao wanaishi duniani ambao wanaweza kujibadilisha kuwa watu wengine? Na hii kitu sasa ndio inaleta concept nzima ya TV show ya Secret Invasion, yani ikimaanisha uvamizi wa siri. Je, ni kitu gani hasa ambacho tumekiona katika hii trailer ya Secret Invasion? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza na kuweza kupata review za movie na TV show kutoka mbele. Na kama tunavyofahamu sasa, baada ya matukio ambayo tuliyaona ndani ya movie ya Avengers Endgame, Nick Fury aliamua kwenda kuishi ndani ya space, na ndani ya space sasa alikuwa anaishi na baadhi ya Skrull ambao tuliwaona katika movie ya Captain Marvel. Na inasemekana sasa akiwa ndani ya space alikuwa akitengeneza kikundi kimoja special kinachoitwa Sword, na kikundi sasa kinafanana sana na kikundi cha Shield ambacho kama wewe ni mpenzi wa MCU utakuwa unakifahamu. Na duniani sasa huku Talos alikuwa ni kiongozi wa Skrull ambao alikuwa anaishi duniani kama wakimbizi.
Fury. Since you've been gone, things have gotten much worse.
Na kama tunavyoona hapa, Talos anawaambia Nick Fury kuwa tangu Nick Fury aishi ndani ya space kuna vitu fulani vya ajabu ambavyo vimetokea hapa duniani. Na swali la kujiuliza sasa, je, ni vitu gani vya ajabu ambavyo vimetokea duniani?
Why do you think I came back?
Na inavyoonekana sasa hapa duniani kuna mchizi mmoja hivi anaitwa Gravik, ambaye huyu sasa ni Skrull ambaye alikuwa amepindua uongozi wa Talos wa Maskrull hapa duniani. Na inavyoonekana sasa Gravik na wenzake walikuwa wamepanga kutawala dunia. Na hapa sasa ndo tunamuona Gravik akiwa pande za Kremlin mjini Moscow nchini Urusi. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanapenda siasa pamoja na historia, Kremlin ndio makao makuu ya serikali ya Urusi. Na kulipua ya maeneo sasa inamaanisha ni kuanzisha vita. Na inavyoonekana sasa nia kubwa ya Gravik ni kuanzisha vita kati ya mataifa makubwa na kupindua dunia. Na kwa mbali hapa tunamwona Maria Hill, na kwa wale wapenzi wa Marvel tunafahamu kuwa Maria Hill na Nick Fury walikuwa ni mapartner wa ndani ya Shield. Na hii sasa ndo sababu ambayo ilimfanya Nick Fury kuchomoka ndani ya space na kurudi duniani. Yaani nia yake ni kulinda dunia dhidi ya maskolo baya ambao wana mpango wa kutawala dunia pamoja na mali zake. Na kama ulicheki movie ya Captain Marvel, tunafahamu kuwa nia kubwa ya Nick Fury kuanzisha kundi la Avenger ilikuwa ni kulinda dunia dhidi ya uvamizi wa viumbe kutoka nje ya dunia.
You're in no shape for this fight that lies before us, old friend.
Na kama tunavyofahamu sasa, ili uweze kulinda dunia lazima ushirikiane na majasusi wa mataifa makubwa. Na tunaona hapa sasa Nick Fury anaenda kukutana na mdada mmoja hivi anaitwa Sonya, na inavyoonekana huyo mdada alikuwa anafanya kazi chini ya MI6, na inavyoonekana Nick Fury alikuwa anamfahamu Sonya tangu enzi na enzi. Je, plani ya hasa kubwa ni nini dhidi ya Maskrull kwa ajili ya kulinda dunia? Hii kitu tutafahamu vizuri TV show yetu ikitoka hapo mwezi wa 6. Na Baadaye tunamwona Talos hapa anaamua kwenda kumcheki Gravik ndani ya mgahawa, na cha kushangaza sasa maskoli wote ambao walikuwa ndani ya mgahawa wanabadilika na kuwa Gravik. Na kwa pembeni tunaona kuna maneno yameandikwa hapa, The Faces of Freedom, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, sura za ukombozi. Na hii kitu sasa inaweza kuwa na maana nyingi sana ndani ya ulimwengu wa filamu. Na kama ushawahi kucheki movie moja hivi inaitwa V for Vendetta, basi unaweza kupata idea moja kuwa kuna uwezekano mkubwa ama Skrull ambao tunaona hapa wakawa na haki ya kupambana dhidi ya serikali za duniani. Yani kuna uwezekano mkubwa kuna taasisi nyeti ndani ya serikali za dunia ambazo zitakuwa zimewatumia ma Skrull katika ishu zao, aidha za kijasusi au kufanya majaribio ya kisayansi. Ila hivi vitu vyote tutavijua vizuri TV show yetu ikitoka hapo mnamo mwezi wa 6.
Are we ready for it?
The only verdict is vengeance.
Na vile vile wanaweza kuwa na itikadi za maadui kama wale ambao tuliwaona katika TV show ya Watchmen.
We are no one. We are everyone. And we are invisible. Tick tock.
Na baadaye tunafanikiwa kuona kaburi hapa la Nick Fury. Kwa inamaanisha sasa watu wengi sana duniani walikuwa wanafahamu kuwa Nick Fury alikuwa amefariki dunia, ila kiuhalisia alikuwa anaishi juu ya space. Na vile vile makaburi mengi sana ya Nick Fury yanakuwa mficha silaha. Na swali la kujiuliza hapa sasa, Nick Fury ana makaburi mangapi ndani ya uso wa dunia? Na vile vile inavyoonekana hapa sasa, hii issue ya Skrull kuvamia dunia na kubadilisha baadhi ya viongozi ndani ya serikali kubwa za dunia inajulikana na watu wachache. Na makusudi makubwa sasa ni kupunguza panic.
This is personal.
Very few of us know about the wars fought in the shadows that have raged on this planet.
Na baadaye tunakutana hapa na Agent Ross, na kama tunavyofahamu sasa, kama tulivyoona katika movie ya Black Panther Wakanda Forever, Agent Ross anatafutwa na serikali ya Marekani. Ila hadi sasa hatujui Agent Ross ataplay part gani katika TV show yetu ya Secret Invasion. Na baadaye tunaona hapa serikali ya Marekani ikimlinda kiongozi mkubwa ndani ya serikali ya Marekani, na kuna uwezekano mkubwa wa kiongozi akawa ni rais wa kipindi hicho wa serikali ya Marekani. Ila kuna tetesi kuwa Harrison Ford katika movie ya Thunderbolts ndiye atakuja kuwa rais wa serikali ya Marekani. Ila hadi sasa hatujui atachukua vipi wa madaraka kama rais wa serikali ya Marekani.
Do you feel responsible?
Na baadaye tunakutana na miili hapa imelala ndani ya chumba, ila hatujui sasa hii miili kama ni miili ya Skrull au ni miili ya binadamu, ila kuna uwezekano mkubwa hii miili ikawa ni miili ya Skrull. Na kama itakuwa ni miili ya binadamu, basi kuna uwezekano mkubwa ikawa ni miili ambayo Skrull watakuwa wamechukua identity zao. Kumbuka sasa Skrull wana uwezo wa kujibadilisha na kuchukua identity ya binadamu yoyote ule ndani ya uso wa dunia. Na baadaye sasa ndo tunakutana na Gia, mtoto wa kike huyu wa Talos. Na kama ulicheki review yangu ya Captain Marvel, tulimuona Gia kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya movie ya Captain Marvel, na kipindi hicho alikuwa bado mtoto mdogo. Na kuna tetesi kuwa Gia pamoja na Monica Rambeau watakutana tena ndani ya kikundi cha S.W.O.R.D ambacho kimeanzishwa na Nick Fury.
Where are the Avengers? This war is one I have to fight.
Alone.
Na tunaona hapa sasa dunia ilikuwa ikijiuliza Avenger wako wapi, kwa sababu hawakuonekana tangu mpigano ambao ulifanyika pande za New York. Na kwa wale wapenzi wa MCU tunafahamu kuwa kulikuwa kuna mapigano makubwa mawili ambayo yalifanyika pande za New York. Kuna mapigano ambayo tuliyaona ndani ya Avenger Part 1 na vile vile mapigano ambayo tuliyaona ndani ya Avenger The Endgame. Na kuna uwezekano mkubwa sasa gazeti la Kifaransa likawa inafanya reference ya mpambano ambao tuliona pande za New York katika movie ya Avenger The Endgame. Kwa sababu kama tunavyojua sasa, baada ya movie ya Avenger The Endgame, Nick Fury aliamua kwenda kuishi pande za space, na ni kipindi hicho sasa Avenger ilisambaratika. Kwa hiyo sasa ndani ya ulimwengu wa MCU hatuna kundi la Avengers. Na situation sasa ndio inafanya mpambano wa Secret Invasion dhidi ya Skrull uwe ni personal kwa Nick Fury.
You're the most wanted man on the planet.
Na tunaona hapa kuna msafara wa serikali ulikuwa umelipuliwa, ila kiuhalisia nadhani Skrull wanaweza kuwa wanahusika.
Na baadaye sasa tunamwona War Machine hapa akimwambia Nick Fury kuwa Nick Fury ni mtu ambaye anatafutwa sana ndani ya uso wa dunia. Na hapa kuna uwezekano mkubwa sasa wa Skrull kuna kitu kama amekifanya ambacho kinasababisha Nick Fury atafutwe na serikali za ulimwengu. Na kuna tetesi kuwa kuna karakta moja ndani ya MCU ambayo tunaifahamu vizuri ikawa ni Skrull. Hatujui ni nani kwa sasa, ila kuna uwezekano mkubwa TV show yetu ya Secret Invasion ikamtaja huyo karakta. Na baadaye sasa tunamuona Gia hapa akiwa na Nick Fury. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Gia kipindi hicho akawa anafanya kazi chini ya Nick Fury chini ya taasisi ya SWORD. Na vile vile tunaona hapa jamaa Damage Control nao pia hawakuwa mbali. Na kama ulicheki review zangu za Miss Marvel tunawafahamu vizuri Damage Control. Na vile vile nadhani karakta ya Sonya kutoka pande za Uingereza, pande za MI6 inaweza kuwa na sura mbili kama sura ya Val ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kama humjui Val vizuri, tutamdiscuss vizuri tukifika katika TV show ya Falcon and the Winter Soldier. Na vile vile nadhani TV show yetu itakuwa iko serious, yani kama zile vibe ambazo tumeziona katika movie ya Captain America The Winter Soldier. Na pia kuna kitu ambacho tumekiona hapa kwa Gravik, yani Gravik kuna nguvu ambayo alikuwa nayo ambayo inafanana sana na Mr Fantastic. Na inavyoonekana sasa kuna Skrull ambao wana nguvu za ziada, na ndani ya ulimwengu wa MCU tunawaita Super Skrull. Na nguvu nyingi ambazo tunaziona hapa zinafanana na nguvu za Fantastic Four, ila hadi sasa hatujui uhusiano wa Super Skrull na Fantastic Four. Na sini ya mwisho kabisa tunamuona hapa Nick Fury akisema one last fight. Kwa hatujui sasa akimaanisha nini. Je, katika TV show yetu ya Secret Invasion Nick Fury atafariki dunia? Hii kitu hatuwezi kujua hadi sasa. Na kuna uwezekano mkubwa hii TV show ya Secret Invasion ikarudisha hadhi MCU ile ambayo tumeimisi tangu movie ya Avengers The Endgame. Ila kwa jinsi ninavyoona hii trailer, kunaweza kuwa na twist mbalimbali ndani ya TV show yetu. Yani kuna uwezekano mkubwa wa Gravik asije kuwa adui mkuu ndani ya TV show yetu. Ila tutajua vizuri mzigo wetu ukichomoka majira ya kiangazi. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.